Hello, mambo vipi Tanzania? Mimi ni Linus Patrick, CEO wa Kids Generation. Nichukua nafasi hii kuwashukuru sana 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 nyote mnaoendelea kufuatilia habari zetu kupitia katika kurasa zetu za Facebook, Instagram, Twitter, WhatsApp na YouTube channel yetu ambayo inaenda kwa jina la Kids Generation TV. Vile vile nawashukuru nyote ambao mnazidi kutoa maoni yenu, ambao mnazidi kushirikiana na sisi katika kuhakikisha tunaendeleza hili gurudumu la kuielimisha jamii yetu katika masuala mazima ya haki na ustawi wa jamii kama msingi wa Kids Generation. Vile vile nawashukuru wazazi na walezi ambao mkipata ujumbe huu mnaufanyia kazi, sababu kuna watu wengine wanasikiliza tu lakini hawafanyii kazi, lakini kuna wengine ambao ni wengi sana wakishapata ujumbe wanaofanyia kazi. Sasa mtazamaji wangu, leo sina mambo mengi ya kuzungumza, bali kuna jambo moja ambalo nataka nikushirikishe. Sisi Kids Generation tumekuwa na slogan au tumekuwa na kipengele cha kutoa elimu moja kwa moja kupitia katika mitandao yetu ambayo inakufikia wewe hapo ulipo. Lakini katika kipindi hiki limeibuka janga au hali ambayo sio nzuri juu ya watoto wetu. Na sisi wanaharakati ambao tumejitoa kwa ajili ya jamii hatuwezi kulifumbia macho. Mimi nipende kuchukua nafasi hii kuambia kwamba Kids Generation yenyewe inajihusisha na masuala mazima ya kuhakikisha panakuwepo na ustawi na haki za mtoto. Mtoto anapata haki zake za msingi ili aweze kukua katika mazingira yaliyo bora, na kama wewe ulikofikia hapo, kwa sababu wazazi wamefanya kazi kubwa ya kuhakikisha unapata haki zako za msingi. Sasa tatizo na yenyewe ni hili hapa. Kumekuwa na matatizo makubwa ambayo yanaripotiwa na vyombo vya habari vya watoto kufanyiwa ukatili, aidha wakiwa katika sehemu zao za masomo, katika mazingira, katika shughuli zao za kawaida. Baada ya Kids Generation kufanya utafiti mdogo tu wa kawaida na ambao umefanya katika njia tofauti tofauti za kuuliza moja kwa moja, za kutuma maswali na kujibu mada, tumeweza kupata maoni ya watu kwamba hivi vitendo vinaendelea kuwepo katika jamii yetu kwa sababu wazazi na walezi na jamii kwa ujumla wamekuwa busy, wamekuwa busy na shughuli zao kuliko kufuatilia maendeleo ya mtoto. Hili swala ndio limekuwa kubwa ambalo linasababisha watoto walio wengi kutopata nafasi ya kukaa na wazazi au wazazi wenyewe kutopata muda wa kuzungumza na watoto. Watoto ambao tunasema ndio kizazi cha kesho, lakini wazazi bado, na wakati ninyi ndo mmeungana, baba na mama mmeungana, baba ameoa kwa sababu anapenda kukaa na mke, vile vile baadaye wapata watoto. Sasa mmepata watoto, mmeshindwa namna ya kukaa nao ili baadaye mtengeneze kizazi ambacho kitakuwa ni imara. Kwa hiyo haya matatizo ambayo yanatokea, unakuta watoto wanafanyia vitendo vya ukatili kama kulawitiwa, kujiingiza katika swala la mapenzi wakiwa wadogo, sio jinsia ya kiume au kike, au unakuta wanakuwa kwenye mahusiano wakiwa wako shule za msingi, sekondari, jambo ambalo katika sheria zetu za nchi haliruhusiwi, aidha na watu mbalimbali. Vile vile na wengine watu ambao wanabidi waongoze ndio wanawafanyia hivi vitendo. Kwa hiyo tatizo limekuja kuibuka kwamba wazazi mnashindwa au mnajisahau katika kutimiza wajibu. Sasa sisi kama Kids Generation tunataka tuchukue ujumbe huu tukupatie kwamba kutoka muda huu, aidha una mtoto au una jamaa yako ambaye anaishi na watoto au ndugu na rafiki, kuhakikisha unapata muda wa kukaa na watoto na kuzungumza nao kwa undani ili waweze kukwambia ni matukio gani au mambo gani ambayo wanayapitia. Hii itasaidia katika kuhakikisha inaondoa shida au kupunguza tatizo hili ambalo wanapata watoto. Ndipo tunapozungumzia ustawi na haki, ndipo mtoto utaweza kupata haki zake za msingi na ziweze kumsaidia, kwa sababu atakuwa tayari ana urafiki wa karibu na wazazi. Vile vile kitu kingine ni kuhakikisha kama wewe sio mzazi au mlezi, lakini umeona hilo tukio, kuhakikisha unatoa taarifa ili wanaohusika waweze kuchukua hatua za haraka, kwa sababu akishaokolewa mtoto mmoja, taifa zima linakuwa limeokolewa au kizazi kikubwa. Huenda huyo ndo anaweza akaja akawa kiongozi wetu, akawa rais, akawa waziri mkuu, au mlezi bora au mama bora, au kama sasa hapa ambao tunazidi kufanya kazi ya kijamii. Niwatakie muda mwema na niwaombe ujumbe ukishaupata, mwambie na mwingine, mwambie na mwingine, mwambie na mwingine, na yeye amwambie mwenzake, tuweze kunusuru kizazi hiki ambacho tunasema ndicho cha kesho. Tukitengeneza kizazi ambacho kitakuwa ni imara, maana yake jamii itakuwa ni imara. Kizazi kitakuwa kama kitakuwa ni regerege, maana yake na jamii itakuwa ina mapungufu fulani. Niwatakie utekelezaji mwema. Mimi ni Linus Patrick, CEO wa Kids Generation. Niwaombe msubscribe, muendelee kulike, muendelee kucomment na kutoa maoni yenu kwa ujumla, tutayafanyia kazi. Bye